Tumeshatoa taarifa ya awali kuwa ikifika Julai mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7, ndiyo siku ambayo sisi Young Africans hizi sura hizi zitabadilika. Sasa hivi mnatuona kwenye sherehe, tunaendelea kutanua, kuenjoy likizo zetu, lakini ikifika tarehe 1 sura zinabadilika, zinakuja sura za kazi. Na kazi inaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambayo tuko nacho. Na sura za kazi zitaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tutakwenda nacho kwenye msimu wa 24-25, lakini pia kuwatangazia mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans pre-season yetu tutakwenda kuifanya wapi. Sasa hivi tunakula bata kwa sababu kuna kazi kubwa tuliifanya. Ukiona mtu hana holiday, ujue hakuna shughuli aliifanya msimu uliopita. Sisi tulifanya kazi kubwa, tumechukua makombe na sasa tuna enjoy maisha. Lakini ikifika Julai mosi, wazungu wanasema save the date, tutakwenda kushuhudia fujo kwelikweli ambazo Young Africans tunakwenda kuzifanya kwa kutangaza idadi ya wachezaji ambao wanasalia kwenye kikosi chetu, kutoa taarifa wachezaji ambao wanaondoka, lakini kutangaza majembe mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa 24-25.
Umesikia bwana, ikifika Julai mosi.
Mosi.
Na sisi tunamwambia bwana Ali Kamwe, Julai mosi haiko mbali.
Haiko mbali.
Julai mosi ni wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Tena itapinduka, itakuwa Jumatatu.
Leo tarehe 26 tayari.
Leo 26, kesho 27,
27.
Ndio.
Alhamis, Ijumaa 28, Jumamosi 29, Jumapili 30.
29, Mosi 29, 30.